Is real, loss is painful. Hallelujah. Kuna mwanamke mmoja kwa Biblia, thank you Lord, alipoteza mara tano. Anaitwa mwanamke Msamaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa nani? Mwanamke Msamaria. Na mara nyingi tunaposoma kifungu hicho, hata sisi wahubiri tunamtaja mambo ambayo sio ya kweli. Tunasema alikuwa mwanamke kahaba, lakini ukweli ni kwamba hakuwa kahaba. Hebu tupatie John chapter 4. John chapter 4. Wanasema alikuwa mwanamke kahaba. Lakini Biblia haimuiti kahaba. Hii inakuonyesha the impact of losing, the impact of losses. Kuna aina ya kupoteza ambayo ukipoteza watu wanaanza kukuita majina ambayo si majina ya kweli. They start to give you names. Church, are we together? Amen. Angalia verse 18, John chapter 4 verse anza verse 17, verse 16, verse 16. John 4 verse 16. Mtu aseme amen. Glory to God. John chapter 4 verse 16. Rudi nyuma kidogo tu hapo verse 16. Jesus said to her, "Go call your husband and come here." Endelea. Flow with me on the screen. The woman answered and said, "I have no husband." Ehe. Akamwambiaje Yesu? You have well said, I have no husband. Kwa nini? For you have heard. You have heard. Umekuwa na waume watano. You have had 5 husband. Please. Husband is not boyfriend. Husband is not mubabas. Is not a sponsor. If these men were not her husband, Yesu angesema you have had 5 sponsors. You have had 4 boyfriends. Jesus was so categorical and said, go call your husband. The woman was truthful when she said, I have no husband. Are we together mpaka hapo? Akamwambia, for you have had 5 husbands, and the one who you have now is not your husband. Tofauti ya huyu uliye naye sasa na wale watano ni kwamba wale watano they were your husbands. Huyu uko naye saa hii is not a husband. Even the woman who acknowledged that the man I have in my house now is not my husband. Are we together? And that doesn't mean that the man was somebody else's husband. Ati huyu mama alikuwa anaenda na wanaume za watu, alienda na mume wako. Wanaume za watu gani? Alienda na mume wako. Huyu mama alikuwa malaya, alikuwa kahaba, alikuwa na kiu ya wanaume yenye haishi. Uongo. She had had 5 husbands. Hii inakwambia nini? She married once, husband died. Akakaa akapona moyo wake majeraha ya kumpoteza mumewe. Akapendwa, akaolewa tena. Huyu akawa wa kumpiga kung fu, akamnyorosha, akamtandika, akaona hapa nitakufa, wakadivorce. Akasema sitawahi olewa tena. Akakaakaa, kashepu kakarudi tena. Akaoga, akarudi soko. Kaya. Akapendwa tena mara ya tatu. Si mtu aseme amen? Mara ya tatu. Huyo ni mume wangapi? Watatu. Huyu naye akaja, wamefurahia, ni mzuri, he's loving, anamuita baby, babe, akagongwa na gari akafa. Karudi tena pale single. Huyo ni wangapi? Watatu amepoteza. Sasa maneno ikaanza kwa kijiji. Yule mwanamke ni kama kuna kasoro na yeye.
Is it possible? Mume wake wa kwanza alikufa. Haya, wa pili akamupiga, wakadivorce. Watatu sasa amegongwa na gari amekufa. Huyu mwanamke ako na kitu. Huyu mwanamke ni kisirani. Huyu mwanamke hana nyota ya ndoa. Akaambiwa hana nyota. Haya, hana nyota. Akachukua vitambaa vya kurudisha nyota, akaolewa tena wanne. Akajua sasa nyota imerudi. Amenunua vitambaa, ameuziwa maji ya kusafisha destiny, maji ya upako. Akaenda hata meza ya Bwana akafanyiwa ya kusafisha destiny, ya kurudisha nyota. Akaolewa tena wanne. Huyo huyo naye mara kichwa kinauma, mara nahara, mara vipi, akafa. Mpaka wangapi? Watano ndio wanaitwa husbands. They were not boyfriends. She was not sexually immoral. She was not a prostitute. She was a woman who had suffered loss. Her life was characterized with losses. Mpaka self-esteem imeisha. There are some losses, they don't leave you the same. They break you. They take something from you. Jina yake imejaa kwa mtaa pale. Mwanamke kisirani. Mwanamke mwenye ako na nuks. Marafiki zake wamemtenga sasa, maana amekuja akagundua wale waliokuwa marafiki zake ndio wanaeneza maneno mbaya kumuhusu. Pasta wake hamuelewi pia. Mpaka sasa ikawa akiwa wenzake wanaenda kisimani asubuhi, yeye haendi asubuhi, maana hana marafiki tena, yuko peke yake. Oh my God. Ushawahi kuwa peke yako? Uko na marelatives lakini bado uko peke yako. Simu yako imejaa contacts, uko na simu yako ukiangalia namba za simu ziko kwa simu yako ni 1000, lakini uko peke yako. Yeah. Her self-esteem is broken. Mpaka pia yeye ameanza kuamini kuna kitu mbaya na yeye. Kwa nini nipoteze wanaume watano, 5 husbands? Akakaa hizo au 5 husbands wote aliintroduce kwa baba yake. Baba, nimepata mwingine amenipenda. Wanakuja introduction. P P P po po po, herere, harusi tunayo hatuna. Hey, wanaimba. Hey, wanatoa mahari. Baadaye anakufa. Mwingine tena anaenda, anapona, analeta. She had introduced 5 men to her father. Alitolewa mahari mara 5. Alifanyiwa harusi mara 5. She followed protocol and order. She did everything right mara 5. Wa sita akaja. Yaani ako na neema ya kuvuta, ako na neema ya kuattract, lakini havikai. Ujioni wewe? Uko na neema ya kuanza vitu, ideas, lakini baada muda you shut down. Kwani umefunga biashara mara ngapi? Huduma umefunga mara ngapi? Ana neema ya kuattract. Imagine mwanamke mwenye ameolewa mara 5 na bado anapendwa. Mwanamke ameolewa mara 5 na bado anapendwa. My sister, utapendwa, utaolewa, wacha kushtuka. Ha, angalia. Hey. Nasema utapendwa, utaolewa. Yes. Wa sita akaja. Sasa mwanamke akafikiria tena, I go through the same process again. Tena niende nipelekee baba yangu. Baba yangu mwenyewe ameshachoka na mimi, anasema uko na kisirani. Kwa nini unaua wanaume? Kwa nini unaachwa? Kwa nini wewe tu? Mbona uachwe? Mbona uumbu? Kwa nini wewe tu? Kwa nini nini yuko nayo yenye inasababisha ndoa yako haziendi? Ule alikupiga, ule mwingine karibu akuue, ule mwingine akafa, ule ni nini yuko nayo? Sasa hata yeye sasa mwenyewe ameamua nao. Huyu sasa siendi kuoa, sipeleki baba. Kama unanipenda wewe kuja tuishi. Amekuja amekaa kwa nyumba. Ndio ameenda kumchotea maji. Anakutana na Yesu. Amen. Yesu yuko hapa kwa ajili ya mtu leo. Mtu ambaye amepoteza.
Mtu ambaye umepoteza mpaka umekosa matumaini, unaona maisha yako itakuwa ya kupoteza tu. Hiyo kitu inakuacha leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Yesu anasema imenilazimu nipite Samaria. Kwa nini? Kuna mtu pale ambaye anahitaji divine intervention, anahitaji neema yangu na uwepo wangu niguse maisha yake, nimtoe mahali pa kuaibika na kuchekwa. Loss is real. Loss is painful, but Jesus can restore.